Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukirejea tena katika kipindi tunachokiendeleza kila siku cha Street Daawah cha kuzunguka mitaani na kusaidiana na kuelimishana. Leo tukiendelea na kipindi chetu kuhusu masala ya yale tuliyoanzisha, kwa nini ndoa imekuwa ni ghali kuliko zinaa. Tukiwa katika mtaa tofauti tofauti, tupate maoni. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yangu, naomba kujua majina yako tafadhali.
Naitwa Matano Hamisi.
Naam, Matano Khamis. Je, waweza niambia na mimi kwa nini kwa sasa ndoa imekuwa ni kitu cha ghali lakini zinaa imekuwa ni kitu cha rahisi sana katika mujtamaa wa sasa?
Ategemea bibi zenyewe ziko ndani ya nyumba. Wewe ndio sababisha zinaa. Kwa sababu mwanamume ataka utunzi, ataka unyenyekevu, na ataka kudekezwa kama mtoto. Lakini kuna wengine hawana muda huo, au mama siku hizi wengi ukifanya ndani ya nyumba amejichokea, majukumu yao wafanya mengi kuliko bwana zao wasahau. Ndio mambo mengi yachangia mambo kama hayo wa zinaa.
Waweza tuambia baadhi ya majukumu unayoyajua ambayo ni lazima wewe umfanyie mke wako?
Lazima kwanza mke wangu namjali, nampenda, namheshimu. Majukumu kama vile kumwekea matumizi lazima, na kwa mambo mengi mengi, kumjua mavazi yake, mafuta yake. Au pia changia mambo mengi, ajua mwanamke pia kama umtimizie kama hivyo pia. Akipata mwenzako mpata mtimizie lazima atakusahau, atafuta yule mwenzako. Kwa hivyo mpaka mwanamume uwajibike majukumu yako ndani ya nyumba.
Wajua kuwa Mtume alikuwa na wake zake na akiwafanyia mambo yale mambo alikuwa Mtume akiwafanyia kama kuwafagilia, kuwasaidia kusafisha nyumba. Je, wewe kama mume wafanya mambo kama hayo kwa mke wako?
Mambo kama mimi nafanya, kuchota maji naweza kumchotea, pia kumsaidia, kumwendea kuni naweza kumwendea. Kwa hiyo mambo kama hayo mambo ya kawaida.
Mabarobaro wengi hawaowi, ama ni waweze tuambia ni sababu gani inawafanya paka mabarobaro kama hao wasioe, wakae tu waogope hata kuoa?
Kwa sababu majukumu wayaogopa, wengine starehe wamefanya nyingi zaidi kuliko ambavyo Mtume ambavyo alifundisha. Waliingilia mapenzi kabla hawajaoa, na hiyo ndio ni hatari zaidi.
Kwa nini ama waweza washauri vipi vijana kwa sahii wale ambao ulivyotuambia kwa wametanguliza mapenzi kabla ya ndoa, wawashauri jambo gani?
Mimi nawashauri kwanza wakumbuke maneno ya Mtume na kumbuke mambo Mwenyezi Mungu alivyozungumza, afaa ajifikirie pia wenyewe vijana. Leo kijana, kesho mzee, mpaka ujifikirie mwanzo. Kwa hivyo wafaa uoe, ama ukiona msichana waambie wazazi wako pale fulani una msichana, kama ushongea naye ili upelekewe posa, hawezi kufanya jambo la halali. Hiyo ndio atakanika.
Na pengine tukiangalia vijana wengi tukiwapata, tukiwauliza ama tumewauliza, na sababu wanaotupa ni kwamba mahari iko juu na inawashinda wao kutekeleza ili kuoa. Je, washauri vipi wazazi kuhusu jambo kama hili la kupandisha mahari juu?
Jambo kama hilo pia ni kweli mbaya, lakini nafahamu wewe kama mzazi ukiona mwenzako ama mtoto wako kuja posa, wote hali ile neema. Kwa hivyo haina haja upandishe mahari mpaka uangalie mtu mwenyewe, je, ako na kazi ama hana. Maisha sasa vijana wengi wabangaiza. Kwa hivyo hufai kupandisha mahari, na jambo la ndoa ni heri.
Asante sana, nashukuru. Mungu akujalie kila la kheri, akufungulie kazi zako. Shukran ndugu yangu. Je, waweza niambia kwa nini kwa sahii on this generation kuwa marriage ama ndoa zimekuwa ni kitu cha ghali sana kuliko zinaa? Waweza niambia sababu inayosababisha mambo haya?
Sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza naweza sema kwa sababu ndoa wazazi wengi wameifanya kama biashara. Maanake wanataka kuoa mtu wanaweka mahari bei ghali sana, na pia zinaa zinazidi kukithiri kwa sababu watu wanachukua mienendo mbaya ambayo wanaiona online, wanaiiga, na katika hali hiyo hawafuati dini ya Kiislamu vizuri. Lakini wangefuata tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wangefuata Qur'an vile inasema, mambo yangekuwa sawa. Lakini kikubwa ambacho kinafanya ndoa zivunjike sana, ni ndoa zikuwe ngumu, ni kwa sababu watu inakuwa it's very expensive kwa sababu economy sasa iko down. Utaoana nini? Vijana hawana kazi, wataoana nini? Maanake bila mapeni nani atakukubali? Ni hizo tu ningesema.
Hebu nitajie Baadhi ya hizo responsibilities ambazo wazijua na wazifanya kwa mke wako.
Responsibility ya kwanza ni kumprovidea, kama mume kumprovidea ili apate chakula, apate rent, apate kila kitu. Responsibility ya pili ni kukua around. Nisikuwe away, nikuwe around within, nikuwe home. Hiyo ndo ya pili. Na pia kuheshimiana muhimu sana, respect within the family.
Kwa dunia ya sasa tunajua kuwa ni mwanamke zile ni kazi zake, lakini wewe iko siku wakaa nyumbani ukamsaidia mke wako japo kufagia, kutandika kitanda, ushawahi fanya kitu kama hiyo kwa mke wako?
Inategemea, unajua kama unapata time, maybe niko kazini na wife ndo ko home, so mostly nikiwa kazi sasa kwenda nyumbani, maybe nikiwa around yeye unaweza msaidia kwa sababu kwa vitu ndogo ndogo hizo, ili yeye pia apate morali ya kufanya kazi. Hiyo ndo muhimu, lakini si ati lazima ikue mume akuwe lakini ni mzuri kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamsaidia Bi Aisha, alikuwa anamsaidia sana wakati wa zama zile za Mtume, alikuwa anamsaidia sana katika mambo ya nyumbani.
Na kama ulivyosema kuwa sahihi mazazi nini, ndoa zimekuwa ni ghali sana kwa sababu imefanywa kama biashara. Kwa hiyo je, wawapa message gani wazazi kwa wale ambao wenye watoto wa kike na wale ambao wana mabarobaro hawajaoa, wawapatia message gani kwa wazazi kuhusiana na jambo hilo la mahari?
Jambo la mahari ningeomba wasahilishie vijana, wafanye mambo rahisi, isikuwe ngumu sana. Maanake siku hizi hata mwanamke asipoolewa, mwanamke alafu akae nyumbani ni stress. Heri aolewe katika njia mzuri ya Kiislamu, alafu ndo mzazi atulie aseme at least mwanangu ameolewa. Lakini sasa ukifanya nini ikuwe expensive, mahari, mtoto wako ataolewa, atazidi kukaa nyumbani ama vipi? Sasa itabidi sijui ataolewa na nani, itakuwa kama land itazidi kwenda juu bei ya mahari.
Nini ndoa imekuwa ni kitu cha ghali, lakini zinaa imekuwa ni kitu cha rahisi?
Naam, ninaweza nikakupa sababu mbili au moja kuhusu hii masala ya zinaa ambapo kwamba zimezidi ukiangalia upande wa Mombasa ama haswa mahali pingi sana katika ukiangalia hata ulimwengu mzima. Kwa sababu gani? Sasa imefikia wakati wazazi imekuwa changamoto sana kwao kuwariski watoto wao kuwatoa katika hali duni. Yaani jambo lingine naweza nikawasapoti. Kwa sababu gani? Yule mtoto amemhifadhi kwa njia mzuri au kwa malezi mazuri, ili ya kwamba si rahisi kumwachilia yule mtoto kwenda kwa jamaa ambao kwamba hamstahiki labda. Ndio utaona wazazi wengi wameekelea mkazo sana kuhusu mambo haya ya mahari. Japo wameweka mahari juu, ama tuweza nikasema wazazi wengi pia watu wanavyosema ni kama wanafanya biashara, inakuwa kama biashara sasa. Ndo kaona yule mtoto inakuwa challenge kwake yeye kusubiri kusubiri, ndo utaona hizi zinaa zimezidi.
Wajua responsibility zako kwa mke ambaye utakayemuoa zitakuwa ni gani?
Naam, taib, na nazifahamu, naweza nikazifahamu kwa usawa, lakini ukiangalia si zote zile ambazo kwamba uweza ukazifanya, lakini ile bidii yako ndo kuweza kuzitimiza zile responsibility za kuzifanya.
Katika kuoana kuna kitu kama tuseme ihsan mwafanyiana, wewe mume umfanyie mke kama tuseme kufagia, kuosha vyombo, kufanya.
Naam. Naam. Naam, naam, taib. Naam.
Je, katika wewe waona ama katika malezi yako, je, waweza fanya mambo kama hayo kwa mke wako?
Sadakta, ni kwanza ni jambo zuri sana hali ya kwamba kumsaidia yule mke ni jambo ambalo kwamba sana la kumtia imani. Ndio tukaambiwa hasa sisi vijana tunapoa tuwe sana na wake zetu ambao kwamba kukiwa na shida nyumbani, mathalan ni mgonjwa au hasikii vizuri, kitu kama hiyo, wewe pia lazima ujishughulishe katika mambo hayo, kumsaidia kuosha vyombo. Lakini siku hizi inakuwa challenge sana, hata sisi tukiona katika famili za watu au famili zetu inakuwa challenge sana ukimwona mzazi yoyote yule kumsaidia mke wake katika upande wa jiko, anaona ni kama mambo hayaingili akili. Lakini Mtume za sallam naweza nikasema pia alisaidia wake zake mambo kama hayo, kama sikosei.
Naam, je, waweza niambia kwa nini kwa sasa hii marriage ama ndoa zimekuwa ni kitu yani hakilast, wanao last sana kwa this generation 5 to 7 years ndio yani watu wamekaa sana kuliko zamani.
Naam.
Utapata wewe pengine ni kijukuu ama kitukuu, lakini babu yako na nyanyako wote wako bado wako kwenye ndoa. Kwa nini sasa hii si kama zamani?
Ni kweli, kwanza ukiangalia kwa sasa wallahi ndoa zimekuwa si za muda. Kwa sababu gani? Wa Mtume wa sallam pia kama sikosei kuna maneno alisema ndoa yenye baraka ni ile usahali wake ni we ni mchache, isiwe gharama ya juu. Ushaona, ni ile ndoa ambayo kwamba haina gharama ya juu. Lakini sasa ukiangalia ndoa za sasa wallahi kila kitu ni gharama. Ukiangalia katika upande wa makadi zenye kutolewa, ukiangalia maholi tunayoyakodisha, ni vitu vya gharama sana. Ndoa ukaona after 2 months, 3 months ile ndoa inakatika kwa sababu hakuna kheri ndani yake. Alafu pia ukiangalia katika hizi harusi za sasa nyingi sana kuna haram ndani. Kwa sababu gani? Utaona yule mume aenda kumchukua mke, ukaangalia nyuma yako pia kuna wanaume wanaenda kumwona ule mke ambao kwamba haistahiki Kiislamu. Ndoa inaingia husma kama hizo katika upande wa ndoa.
Naam, ndugu yangu, ningependa kujua ama unieleze na mimi kwa nini kwa sasa hii generation ya sasa imekuwa kitu ndoa ni kitu cha ghali, lakini zinaa imekuwa ni kitu cha chini ama kitu cha rahisi kuliko ndoa.
Kwanza nikwambie ndugu yangu, mimi hapa nilipo ni mtu na miaka 29, na napoangalia future yangu kwanza naona nkubambanya bambanya, alafu ukiangalia nao wazazi wa upande wa kwa mke, mahari yenyewe ukianza bei ghali kwanza, sawa ndugu yangu. Mbili, masharti, sheria nyingi, na ukituangalia sisi wenyewe vijana madereva vituktuku, mara leo hesabu hivi, mara kesho ntimia, mambo ya Mungu kama mnavyojua, si ndio? Sasa kama navyosema, kama ni watakubali wazazi mahari shukishwe, basi ile zina itapungua kwetu sisi vijana. Kweli vijana wanafanya zina kwa sababu ya mahari yako bei ghali kwanza, na wazazi wanachunguza sana mambo mengine. Sisi vijana hubadilika baada tushaoa, tukishapata yule mke takuwa hamna tena kwenda shuo sehemu zingine, kwenda vijiweni, itakuwa ni wewe tu kukaa na mke wako. Kweli urongo ndugu yangu?
Naam kabisa. Naam, kama ulivyosema kwa naona mazungumzo yako mengi ni kulalamika kuhusu mahari. Je, ushawahi kupeleka mahali posa ama ulienda kumface mzazi fulani akakutajia mahari mpaka akakushtua ama ni vipi?
By the way bro, swali zuri. Mimi hilo sijafanya, lakini kwa wengine ambao nishaenda nao, nishasikia, nishaona, nishashuhudia, sawa. Na kiupande wangu ati mimi kwenda sema, mimi nishazungumza na yule nimpendaye, yani ambaye tunataka tupange ndoa naye, lakini sasa vitu ndo kama hivyo yani. Ukizungumzia kuhusu kwenye upande wa pesa, kwenye kuhusu upande wa mapato, ukishaoa vitu kama hivyo, unaona brother, sasa inakuwa ngumu kiasi bro, wallahi.
Na je, uko na nia ya kuoa ama ni waona venye maisha yamekusonga hata huna tena nia ya kuoa? Uko na nia ya kuoa?
Wallahi kusema kweli, nilivyokuwa na miaka 20 hapo kwa sina nia ya kuoa, sijafikiria mambo ya kuoa, lakini hadi nimeona muda unasonga, ndugu zetu wanakufa, tujui sisi siku yetu lini. Sisi pia tunataka tutoe kopi zifanane na sisi, angalau tukienda tuite mtoto wa Ridhwani yule, si unaona. Nilikuwa nani kwa sasa nia nimeitia tena, inshallah Mungu anijalie iwezekeke, iwe rahisi, nawe ni mke wa kheri.
Wajua kuwa wewe una majukumu kwa mke wako ama yale utakuwa na majukumu kwa mke, na wayajua ni majukumu gani?
Majukumu sio yote nayajua, nusu na hayo nusu nayajua, naweza niheshimu nikiwa na mke wangu, kwa sababu kama ni ujana moshi, basi mimi nishafuka, nishawaka moto tosha, acha sasa ni uzime ni majivu. Sawa mzee.
Lakini wajua katika maisha ya kuoa kuna mambo tuseme kama kusaidiana kwa mke. Je, wewe wajua kuwa Mtume ilikuwa akisaidia wake zake, na wewe Uko na nia ama uko na matumaini kwa utakapooa utakaa nyumbani, japokuwa utakuwa na kibarua, lakini umeweka ya wakati wa kumsaidia mke wako, unao nia kama hiyo?
100%, sasa 100%, 98% kwa uwezo wa Mungu, 100% sawa. Naweza nimtumikie mke wangu, nimshughulikie mke wangu inavyotakaniwa kiupande wa mahitaji ya pesa, kiupande wa mahitaji ya nini. Maana huwezi kosa maadamu umeshaoa, Mungu ashakuandikia riziki yako ya siku ukitoka. Naweza kumshughulikia.
Naam, je, una message gani kwa wazazi na kwa jamii kwa jumla kuhusiana na jambo la hili la kwa nini ndoa iko juu na talaka iko chini?
Wazazi mimi ningependa waambie kama si moja mambo mawili. Moja, wakubali mahari kwa bei yoyote ili watoto wao awe wa kiume awe wa kike aikabe ile zina iwe mbali na yeye. Itakuwa ametusaidia kwa madhambi na itakuwa ametusaidia kwa kutufungulia neema zetu na familia zetu. Kwa hivyo ningeomba wazazi tu watujali sisi pia watoto wa kiume, wasitu judge sana wakati tukienda kupeleka mahari vile maneno. Shaona kuna kuchange after ndoa, kuna kuchange ile time unaoa. So sasa tuone sasa tumekaa vibarazani nini, wakasema yule mbaya yule mbaya. Mbaya utaona kinje, ambapo don't judge a book by its cover, sio bro? Sasa ukinijudge kivi, ukiniona nimekaa utasema tu ni mtu mbaya, unaona? But nikija nikikuface nikizungumza na wewe vizuri kweli utajua kweli huyu ni kijana mzuri. Sema tu vile amejiweka ndo unaweza unichukulia vibaya.
Kwa nini kwa sasa hii ndoa imekuwa ni kitu cha ghali lakini zinaa imekuwa ni kitu cha rahisi?
Kwa sababu wazazi, kila mzazi mwenye mwanamke ataka mtoto wake aolewe na mtu tajiri mwenye pesa, lakini kama sisi maskini hatutakikani, hatuna pesa hatutakikani, wale matajiri ndo wanatakikana, ndo chanzo kikubwa ambacho kinasababisha. Cha pili, wanawake wenyewe pia nao siku hizi wamekuwa mambo waitwaje haya mambo ya siku hizi ya classic sijui mambo dijitali, so na pia wachangia. Alafu ulevi, umalaya ndo maanisha ndo wachangia sana, ndo maana yani ndo maana ndoa siku hizi haithaminiwi.
Kwa nini umesema kuwa ni wazazi wa ndo wasababisha wenye watoto wa kike wapandisha mahari? Njia gani ama ni kwa ujumbe gani waweza wapatia wazazi kwa kusaidia tatizo kama hili?
Mimi ningeomba wazazi wasitague mume, yule anayekuja mbele amuozeshe kama dini inavyosema. Lakini siku hizi wazazi hawafuati hao mambo, wazazi wanafuata mwenye fuba nene. So kwa hivyo wazazi, ningeomba wazazi wawe wana huruma. Wazazi pia wapende watoto wao, waolewe na mtu anayekuja mbele, awe anacho awe ana, muhimu ajitahidi vile kadri ya uwezo wake. Ndio hivyo.
Na kama wanavyosema kuwa wazazi lazima wamkubali anayekuja mbele. Tuzungumze kilillahi, wewe ni mzazi, mimi nimekuja sina kazi sina basi, na amekuja mwingine mwenye kazi, wewe kama mzazi utamchagua yupi?
Yule aliyekuja na yule msichana ambaye amemkubali. Yule hata kama nimekuja mbele, yule ambaye anakuja mbele ndo anakubaliwa. Kama ni yule amekuja nyuma lakini msichana mtaka yule, amtaki yule anayekuja mbele, hiyo yafaa.
Na sasa una ujumbe gani kwa mabarobaro ambao hawajaoa na mayouth kama wewe, na kwa wazazi ambao unaosema kwa wapandisha mahari?
Mimi ningeomba sisi ndugu zetu mabarobaro tujitahidi pia tufanye kazi, tutafute vibarua ili kusudi tupate kuoa na sisi. Na wazazi pia wawe na huruma na sisi, wapunguze mahari, wasitague kabila wala wasitague wala wasifanye huu ni tajiri huyu ni maskini. Ifanywe yani vile dini inavyotakikana, ndio hiyo mambo yote yatakuwa sawa inshallah.
Naam, kama wewe ni mzazi, sawa ndugu yangu, tuchukue mfano wewe ni mzazi, amekuja mtu yani mwelekeo wake kwa kidhahiri, yani kinje vile anavyoonekaniwa hana msimamo mzuri, Na wewe uko na nia mtoto wako aolewe kwa mahari yoyote, je, utakubali kumtoa mtoto wako kwa mtu kama yule?
Hapana, hawezi kukubaliwa. Lazima awe na mwondokeo wa dini.
Naam, shukran sana, Mungu akujalie kila la kheri, asante. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumepata kusikia mambo mengi tofauti na tofauti kuhusiana na jambo kwa nini ndoa imekuwa ni kitu cha ghali na zinaa imekuwa ni kitu cha rahisi. Kupitia kila barobaro aliozungumza, kila mmoja ametoa maoni yake, lakini la muhimu la kutiliwa manani ni kwa wazazi na jamii. Tutilieni manani kwa kila mtu aliyokizungumza hapa na tujue ni vipi tutaweza kufanyia kazi na kutatua suluhisho kama hili. Shukran, barakallahu fikum.